Naitwa Hezi. I came here and nimegraduate from KU.
Okay.
Currently looking for a job and also looking for money. So what I'm doing at the moment, nafanya tu any hustle inanipatia do, inanipatia upkeep, at least niishi kaa watu wengine tu in Nairobi.
Yeah.
So what about you?
Okay. My name is Jonev, famously known as Mickey. Okay, pia mimi I just came to Nairobi. Sikuja, okay, kila mtu must hustle. I hustle, I do a lot of shit to make money. Lakini si vitu mbaya. So, yeah.
Kando na kusaka do, I'm also looking for a lady.
Okay.
So I'm looking for a nice lady, a beautiful one, someone who's God fearing, someone who can support me, mtu kuna vision, at least tunaweza grow naye tukue watu wa big in future. So that's basically what I'm looking.
Okay. Now, what you're looking, umeiona kwangu, have you seen anything? Kwa hizo zenye umemention, what have you seen in me?
Okay, I can see you're beautiful. Now, the other aspect mi sasa siko sure.
Wow, thanks. Okay, I'm God fearing. Though I'm a Muslim, but though we can say I'm God fearing, sindio?
Yeah, you feel good. Yeah.
Because religion don't matter that much.
So me, I'm a Christian, and the way niliraisiwa is from a religious family. So kuna vitu nimeona kwako which might ona inaweza contradict na my religion or everything, like my culture.
Yeah.
So like nimeona uko na tattoos. Wewe unakaa na wazazi wako?
Yeah, even my dad has tattoos, my nini.
Ah,
Yeah, for me, yani si kitu, yeah.
it's not something, it's not a big deal, eh?
Yeah.
Na uko na tattoo kila mahali. So
Okay, first, kitu naweza kwambia, never judge somebody because ako na tattoo. Some tattoos si ati zimewekwa huko just because of fun. Some tattoos, they are stories. Maybe, okay, like kuna zile painful stories, kuna ile unaweka for pleasure. Kuna vile kila mtu anatakanga kuweka, okay, kuna wenye wanaandikanga stories zao kwa diary, kuna wenye wanaandikanga kwa heart, na kuna wenye tunaziandika kwa nini. I've seen a lot of people without tattoos, wenye wanavalia nguo wholesome zenye ziko long, ziko nini, and they're so terrible more than I am. Ni wale wenye they can even wanaweza kutemea mate, so never judge the way mtu ako physical, judge the inner person, umeelewa? Yeah.
Okay, so wewe uko tu na tattoo juu ya mastori, kuna something una write ama ni?
Yeah, my tattoos, they have stories. Every tattoo has a story.
Oh, okay. Hadi kwa tumbo.
Yeah, they have stories.
Oh, nice. So like every part iko na story gani? For example, huku kwa chest, what story does it?
Okay, it's okay, let's say there are personal stuffs zenye, yani naweza kuwa nimeandika tu jina, umeona like, ah, hiyo tu ni jina, what nini nini, but that hiyo jina iko na story, a paragraph in it. Yani tuseme tu, yeah, whatever.
Okay. Okay. So stories zenyewe unaibuild from where?
No, from experience, from what, okay, from experience kitu yenye imeni hurt.
Experience tu yako mwenyewe. Ah,
So I take one word from that, I write something yenye najua this to me it means something.
okay.
Yeah.
So like how old are you? Una
Okay, I don't want to talk about my age.
Okay, si lazima uniambie specific. You can say maybe between 20 to 35.
Okay, I'm between 19 to 20, let's say 22.
Aya, okay.
Yeah.
Pia mi niko in between 20 na hapo 25.
Okay.
So I think your age iko tu sawa. So in a guy, what are you looking for?
Okay, to me na guy, first, I want somebody mwenye tuta hustle na yeye, unajua ku hustle.
Yeah.
And I also want somebody mwenye tuta have fun na yeye. I like shopping. Mimi I like, yani napenda kushop sana manguo. I like somebody mwenye ata realize my sense of fashion, mwenye nitamwambia, "Babe, leo nataka tuvalie hivi, hivi," because okay, yani mimi sijai tafuta mwanaume tajiri ama mwanaume what, because I know I can make a man mwenye nataka. Out of that man I can make somebody who I want. Mimi, yeah. So I just want somebody mwenye we can hustle together, hana life together, hivyo tu.
So unaenda tu na fashion umeiona ndo unataka chali yako anote and then
Yeah. Okay.
Yeah, hivyo like fashion yenye nimeona.
Huh. So venye umevaa tu saizi, hiyo ni version yako tena ama?
Yeah, okay, mimi sometimes even I wear old fashion, nini, bora something is, yani itanitoa tu poa, I'm good with it. And actually, for how long have you been single? Let's say,
Okay, mimi for a while now nimekuwa nikitafuta, okay, mi niliconsider some things ikae priority, like looking, hustling and stuff.
nah.
So mambo ya relationship niko na nieke kwanza parking for a while, and then sasa maybe my age now, since now nisha graduate, I think sina much ya kufocus nayo.
Okay. You have much.
I think I'm just focusing on hustling and stuff, yeah, and making my life better. Okay, imagine now we are a family. Will you be cooking alone ama utakuwa unataka pia nisaidie?
Of course, you must help. That's being romantic. Why should I cook alone? Sometimes, okay, kuna time naweza cook alone. Let's say, na kuna time yenye I can't cook alone. Yeah.
Alright. Na watoto una plan ya watoto wangapi sa in future?
Actually, ni one, I can't lie to you.
Mtoto mmoja?
Economic ya sahi, you are not even supposed to have kids. Lakini sasa juu lazima it's one.
What if maybe I need like four?
Ah, tazana mwingine.
Huh? So itabidi nimezaa tu huko nje.
Ah, sitakuuliza.
Now, ukiniangalia tu hivi, you talked about the qualities you want in a man. Ukiona hivi, inaweza kuwa na hizo qualities.
Okay, mimi, I never look at somebody na niseme qualities, but I know I can change somebody to be my quality. You get me? Juu, yeah, vile tu nilikwambia anybody can be a wife material. Sa hivyo pia mi ndo na believe.
Alright. But now, uko na tattoo ngapi sasa kwa mwili zote in total?
67.
67.
Yeah.
Okay. So does it mean uko na 67 different stories? Because you said each tattoo iko na story yake.
Yeah. Yeah.
Wow.
Even others are so huge. Ni about poetry, but ni life story.
Ah. Now tukienda home, maybe saa nikitaka kukuintroduce kwa dad ama mom, utakuwa na dress tu hivyo ama juu, Ama utavalia gloves?
Tena na dera, ni na dera.
Sasa unajua saa dera.
Naenda na dera. Ah, alafu I won't hide my tattoos. Eri wani accept vile niko kushinda niende huko nijifanya I'm so holy, sina tattoo nini nini. Acha niende wazione, kama wakikataza wakataze, ndo hivyo. Yeah, because I don't know how to fake it.
Yeah, I get it. So you are just living your own life, no faking.
Yeah, and I'm not scared to live. I'm not afraid to live it.
Huh.
Yeah.
So nini ilikuinspire ukaamua kujipiga tu matattoo?
Okay, something I liked because nilikuwa na, okay, I had a diary. So one day nikamiss kwenda shule and then my mama akanipata na hiyo diary and then she tore it apart. Hiyo diary ilikuwa na most of my sad stories. So nikaboeka nikasema, ah, sasa nikasema nitaandika hizi story place yenye sitaizisahau. Na hiyo ndo time nilianza kuchora tattoo nikiziandika.
So far unaona ka tuna match?
Okay, match sijui kama tuna match, but time will tell. Unajua huwezi pata mtu leo and you say like, so far unaona tunaweza oana, unaambiaga mtu time will tell because hujanisoma sana, you know vile niko, you have not, yani umejua vitu zenye nimekuallow ujue, you have not, haujajua zote, like, so hufai kuniuliza hiyo kama tuna match, unaambia mtu time will tell.